Asante kwa kuitikia mwito wetu. Mbele yenu tumekaa wawakilishi wa kampuni nambari 1 ya kubashiri Tanzania, yani Sokabet Africa. Kwa jina naitwa Evelyn Joseph, mimi ni meneja masoko wa Sokabet Africa. Kulia kwangu
Naitwa Mr. Mapenzi Sewando, ni office manager.
na kushoto kwangu kuna watu wawili. Tuanze na huyu mrembo hapa.
Okay, naitwa Monica Mangera, ni afisa habari kutoka kampuni namba moja kabisa ya ubashiri inaitwa Sokabet. Sasa pengine unaweza ukasikia kwamba Sokabet ni nini, iko vipi? Leo nina mambo mazuri, tuna mambo mazuri tunaweza kuambia. Ikumbuke tu kwamba Sokabet sio kwa ajili ya kubashiri mpira wa miguu pekee. Sokabet kuna michezo mingi ambayo ipo, utaweza kubashiri pale casino, slots, virtual games na michezo mingi ambayo iko kwenye tovuti ya www.sokabet.co.tz.
Na huyu kijana hapo.
Na mimi naitwa Wong Lee kwa jina la mtandaoni, lakini jina langu kamili Isiaka Hassani. Nadhani si mara ya kwanza kwa ambao washawahi kujoin katika hizi press za Sokabet. Huyu ndo balozi sasa ambaye kabakia hapo Sokabet.
Yeah. Okay. Basi kama nilivyosema jamani, kwanza shukran tena kwa kufika hapa, lakini kwa leo hii tumeita kwa sababu gani? Sababu ni moja kuu. Sokabet tunasema hii ndio nyumba ya kuamua ushindi wako. Sasa unashindaje Sokabet? Sasa kwenye upande wa kushinda sisi tunatoa fursa. Ha? Na kwa kipindi hichi, kwa mwezi huu, kuna kitu tunakileta mezani. Tumeenda jikoni tukakipika, kimeshaiva. Sasa tukasema ni vyema hichi chakula tusile wenyewe, na raha ya chakula bwana muwe wengi, au sio? Kwa ni kitu gani? Kwamba kwa mwezi huu tumeleta promotion kabambe, yani ni promotion kubwa, promotion ya moto moto ambayo haijawahi kutokea Tanzania. Jamani, tukisema kwamba Sokabet amua ushindi wako ndo namna hii. Sasa ni promotion gani? Mna wazee wa mikeka, wazee wa kubashiri tushazoea sana, sijui Manchester, Arsenal, mikeka ya mpira sana. Sasa kipindi hichi tunajua kwamba ligi zimepoa. Kwa sasa hivi tunasikiliza mambo ya transfer. Unakuta mtu amepoa anasema sasa nabashiri vipi, napiga mkwanja wangu vipi? Basi jibu ni moja jamani, jibu ni Sokabet Africa. Na hii promotion sasa, yani ndio mtu atapiga pesa mpaka atasema la, nazipeleka wapi? Sasa hii promotion inaitwaje? Tunaita Soka Bank Slots Tournament. Narudia, Soka Bank Slots Tournament. Yani hii promotion ni upande wa slots. Kama nilivyosema, sasa tunajua kwamba ligi zimepoa. Kwa hiyo tunahamia kwenye upande wa pili ya michezo ambayo ipo kwenye kampuni ya Sokabet Africa, nayo ni slots. Sasa kwa hapa Tanzania sisi ni kampuni nambari moja tukiangalia kwenye wingi wa hii michezo. Yaani tuna michezo zaidi ya 5,000. Kwa maana hiyo basi kila mtu ambaye yuko kwenye familia yetu, nikisema kwa kwenye familia yetu namaanisha nini? Yaani una akaunti na Sokabet. Na hii promotion unaweza ukaipata sasa kwenye hii michezo 5,000. Na kikubwa ni kwamba ukishajisajili basi kinachofuata ni wewe mtazamaji anayetusikiliza sasa hivi ni kuzama kwenye tovuti yetu ya www.sokabet.co.tz. Jamani, na kiasi gani cha pesa? Maana nimeshasema kuna promotion, kikubwa ni mkwaju uko kiasi gani? Na kujibu hilo swali jamani ni shilingi milioni 200. Sio 200,000, sio milioni 2, hapana, ni milioni 200. Sisi hapa Sokabet tukakaa chini tukasema hii milioni 200 tunaiweka mezani, haituhusu tena. Nimeshasema tulikuwa tunakipika jikoni, sasa tumeshakitoa. Na hiyo sasa, hiyo pesa ni shilingi milioni 200. Kwa hawa washindi watakaopatikana watapambania hii milioni 200. Sasa wewe kushinda inabidi uzingatie vigezo na masharti ambayo ni rahisi. Sokabet huwa hatupendi kuweka mambo magumu magumu, eh? Sisi ni kidogo kitonga au mteremko, au sio? Unaweza ukakaa kwa nyumbani kwako, una relax, unakunywa soda yako, maji yako, ukatumia tu simu yako kwenye tovuti yetu na ukaweza kushinda milioni 200 jamani. Kwa hiyo kazi ni kwa watu ambao wanatusikiza, ambao wanatutazama, ambao tayari wako na sisi Sokabet kwenye familia yetu, au sio? Na kwa hivi vigezo na masharti basi nitamwachia uwanja Monica aweze kuelezea unafanya nini, masharti yamekaaje, kama na maswali nafanya nini na kadhalika. Basi Monica, karibu.
Shukrani sana meneja masoko Sokabet. Kama alivyowaambia hapo awali kwamba tumeweka mezani milioni 200, na kizungumza milioni 200 hakika inamaanisha ni benki, kwa sababu ukisikia jina benki inamaanisha kwamba ni pesa nyingi ambazo zimewekwa. Kwa hiyo sisi kama Sokabet, benki yetu ya Sokabet tumeichana, tumetoa milioni 200 tukaweka mezani, na hizi milioni 200 sio za Sokabet tena, ni za wewe mtazamaji ambaye unanitazama hivi sasa, tayari zipo na ni zinakusubiri tu wewe uweze kuzichukua. Sasa hii milioni 200 imekaa vipi?
Naenda kuweka mchanganuo, naenda kutoa mchanganuo namna gani milioni 200 tumeweza kuigawanya. Kwanza kabisa hii milioni 200 tumeigawanya katika mafungu matano. Haya mafungu matano ni kwamba kila Mtanzania ana nafasi ya kuweza kushiriki. Fungu la kwanza kabisa tumeweka milioni 100. Kwenye ile milioni 200 tukatoa shilingi milioni 100, ambayo hii milioni 100 inaenda kushindaniwa na watu 20. Watu 20 pekee wanakwenda kugawana milioni 100. Umewahi kuona wapi tournament kubwa kama hii? Ni Sokabet pekee. Milioni 100 fungu la kwanza. Sasa namna gani ambapo utapata nafasi ya kuweza kushiriki hii milioni 100 ama kuwania milioni 100? Nisikilize kwa makini. Cha kwanza kabisa ni kwamba nimekuambia kwamba hii ni slot, sio ligi. Kwa hiyo ni slot. Kuna michezo mingi sana kwenye tovuti yetu ambayo ni www.sokabet.co.tz. Pale ukiingia utakuta slot ziko zaidi ya 6,000. Kwa hiyo unakuwa unachagua mchezo wako wa slot ambao unaupenda. Sasa ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro cha milioni 100, unatakiwa ucheze mchezo wowote ule wa slot ambao unapatikana kwenye tovuti ya Sokabet kwa dau ama stake yako, dau ambayo utaiweka ni kuanzia shilingi 5,000 na kuendelea. Kwa hiyo ukiweka shilingi 5,000 hapo unakuwa umejiweka kwenye nafasi nzuri ya kwenda kugawana ile milioni 100 mwisho wa mwezi. Bila kusahau mshindi wa kwanza kwenye watu wale 20 anaenda kuondoka na nusu ya kitita kizima. Fungu la kwanza nimekwambia ni milioni 100, kwa hiyo nusu ya milioni 100 anaondoka na milioni 50 yeye mwenyewe, mshindi wa kwanza. Lakini ile milioni nyingine, milioni 50 inayosalia ndio inagawana na watu 19 ambao wamesalia pia. Fungu la pili kwenye ile milioni 200 ni fungu la milioni 50. Ile milioni 50 inanyang'anyiwa au inashindaniwa na washiriki 45. Kwa hiyo washiriki 45 ama washindi 45 watakwenda kugawana lile fungu la milioni 50. Bila kusahau kwamba vile vile mshindi wa kwanza ni nusu ya mzigo mzima. Nusu ya milioni 50 ni milioni 25. Je, stake ikoje? Dau ikoje? Ili mtu aweze kuingia kwenye hii promotion kubwa kabisa ama aweze kuingia kwenye milioni 50, anatakiwa acheze michezo ya slot, ila dau sasa ni kuanzia shilingi 3,000 hadi shilingi 499. Kwa hiyo tunakuwa tunatofautisha. Pale ni 5,000, huku ni mwisho 499. Fungu la tatu linaitwa ama ni milioni 30. Tumetenga milioni 30 kwa watu 45. Watu 45 wanaenda kwenda kushindania milioni 30 kutoka Soka Bank Slot Tournament. Namna gani ya kushiriki ni vile vile tu kwamba michezo iliyoko Sokabet kwa sasa inayo trend ni slots. Kwa hiyo unacheza slots kwa dau la kuanzia shilingi 1,000 hadi shilingi 2,999. Fungu la nne ni kama nilivyosema hapo mwanzo ni shilingi milioni 15, sio 15,000 jamani, milioni 15. Milioni 15 kwa watu 45. Mtu wa kwanza ni nusu ya mpunga mzima. Milioni 15 kwa hiyo ni milioni 7 kama na laki 5. Yeye anaondoka nayo. Je, dau hapa likoje kwenye hii milioni 15? Dau lake sasa ni kuanzia shilingi 500, unacheza slots shilingi 500 hadi shilingi 999. Na fungu la mwisho kabisa ni kukamilisha fungu lote tano ama mafungu yote matano lina milioni 5 na yenyewe ni kwa washindi 45 pia.